Na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si huruma zako
Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uhimidiwe kwa sababu umeturehemu na kutuhurumia, hata umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya siku hii ya baraka. Bwana Mungu wa majeshi, ni wewe umekuwa pamoja nasi usiku huu uliotisha na katika giza. Mioyo na miili na roho zetu zilipotea katika giza, lakini ukatuamsha wenye nguvu na afya kwa pendo lako la kimbingu. Baba yangu mpenzi, saa imefika na sasa ipo ulitukuze jina lako. Ni huruma zako kuu na za ajabu kwamba hatuangamii. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, hapo tulipopita katikati ya maji mengi tungegharikishwa mara, hapo tulipopita katikati ya moto tungeteketezwa upesi. Wewe ni Mungu, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya neema hii ya ajabu na uaminifu wako wa kipekee. Tunajiweka wakfu kwako asubuhi hii ya leo. Mwokozi wa ulimwengu, tunasimama mbele za uso wako asubuhi ya leo tukiomba rehema. Yamkini tumekutenda dhambi. Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, utuhurumie na utubariki kwa pendo lako la kimbingu asubuhi hii ya leo. Na ndiposa ninakusihi wabariki watoto wako walioko hapa na wale walioko majumbani na mahali mahali duniani kote, na walioko njiani na wanaosafiri. Mungu ukapate kuwahudumia katika ibada hii. Tunasimama kinyume na manguvu ya giza, magonjwa, maroho ya mauti, mamlaka za kuzimu na kila maroho ya mpinga Kristo na hekima yote ya uasi na maarifa ya kipepo. Tunavunja nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ulikumbuke neno lako ulilo hapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukisema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Warudishie afya watoto wako ambao hawawezi, walio wagonjwa, wengine wanaishi kwa dawa kwa muda mrefu. Saa imefika, e Bwana, ninaitoa damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikapenye katika mifupa, katika nyama na mishipa na chembe za damu. Roho ya uzima na iwe juu ya watoto wako. Tunakataa mauti na magonjwa yaletayo mauti katika miili yetu. Ninawaombea wote wenye shida na taabu, wapiganie. Na waombea wenye makesi mahakamani, walioko magereza, Mungu ukapate kuwapigania, ukawainue tena kwa upya, ukawatetee na haki yako ikasimame. Ukumbuke neno lako ulilosema, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyoosha mikono yake kwenye upotevu. Uwarehemu watu wako, e Bwana, uwape amani wale wakungojao. E Mungu, uwape amani wale wanaokutazamia. Udhihirike na kuonekana na kujitambulisha kwa wale wanaotafuta uso wako. Usikie dua na sala na maombi yetu, e Bwana, na utukufu wote na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninawashukuru sana ndugu zangu, naomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi hii ya leo. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana asubuhi hii ya leo. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Hebu naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kwa neema ya Mungu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi leo, lakini pia mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu pamoja nasi online na wengine kwa njia ya redio mahali mahali duniani kote. Ninayo heshima na kunyenyekea sana kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya masifu ya asubuhi siku hii ya leo. Pamoja nasi katika ibada hii tunaye Baba Paroko, mtumishi wa Mungu ambaye anatoka kanisa la Roman Catholic. Yeye ni shemasi katika daraja la shemasi kwa sasa, ambaye anatarajia upadrisho mwezi wa pili. Ninaomba tu asimame atusalimie kwa kutupungia mkono pale alipo, baadaye atatusalimia. Mungu akubariki sana Padre Elias, Mungu akubariki sana. Nipende kusema tu kwamba pale mwishoni atapata nafasi ya kutusalimia, lakini pale mwishoni wa Katoliki tuna jambo letu. Bwana asifiwe. Huyu ni mwanangu miongoni mwa watoto ambao Mungu amenipa neema ya kuwalea na kuwasomesha. Huyu ni miongoni mwao. Mungu alimpa wito wa kuwa padri na akatumika kwa neema ya Mungu katika masomo yake ya muda mrefu, na anashiriki na shirika la Consolata Mission, shirika letu la kimisionari. Na sasa anatazamia upadrisho. Alikuwa kule Colombia, Bogota, na sasa amekuja hapa kwa ajili ya upadrisho, na baadaye atarudi tena huko Colombia kwa utume. Baadaye atatusalimia pale mwishoni. Lakini nakukaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ni ibada inayokusanya Wakristo mbalimbali, lakini wengi hapa ni Wakatoliki. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Basi wakati huu nimlete kwenu mtumishi wa Mungu, Mwalimu Engineer Goodluck Mushi, ambaye ametubariki sana katika majuma mawili ya kwanza. Amepata neema ya upako wa Alfa kuanza katika madhabahu hii. Mungu akubariki sana. Nisikie tena makofi mengi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea kumshukuru Mungu nikiungana pamoja na mchungaji Dr. Eliona Kimaro kumshukuru sana Mungu aliyetupa hii neema ya pekee sana kuweza kuona asubuhi ya leo. Lakini nishukuru kwa jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuwatia nguvu watumishi wake katika madhabahu hii. Baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro, Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwapigania. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu, kaka yetu, kaka Elias Padri. Mungu akubariki sana. Aza, karibu sana katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwapo na vita malangoni. Kile kitabu cha Mambo ya Walawi ule mlango wa 18 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 28. Mambo ya Walawi 18 mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 28. Biblia inasema, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipitiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu, kwa kuwa hao watu wa nchi wamefanya machukizo hayo yote hao waliotangulia mbele zetu, kwa hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwataapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi kwa kama ilivyowatapika hilo taifa lililotangulia mbele yenu. Lakini Yeremia mlango wa 29 na ule mstari wa 7. Yeremia mlango ule wa 29 na ule mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao umewafanya ninyi, umewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake, maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Tutulie tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa upendo na uaminifu wako. Asante kwa ulilolikusudia tena asubuhi ya leo. Asante kwa ulilolikusudia tena asubuhi ya leo. Katika jina la Mungu Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Na tumeendelea na kichwa kinachosema vita langoni, tukiangalia juu ya mwanzo wa miezi, tukiwa na wazo linalosema endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Wafalme wa Pili mlango wa 4 na ule mstari wa 24. Na tumekuwa na safari ndefu ya kuanzia wiki iliyopita, na Mungu amesema nasi juu ya ajenda za maombi, na tukiwa kwenye ajenda ya tatu na kipengele cha tatu kinachosema tumia damu ya Yesu kushughulika na hali ya kiroho ya eneo au ardhi. Tumia damu ya Yesu kushughulika na hali ya kiroho ya eneo au ardhi. Na tumeweza kuangalia pointi kadhaa kama 4 katika jambo hili, na asubuhi ya leo nataka tuendelee angalau pointi, tumeangalia pointi tatu, na asubuhi ya leo tutaendelea kuangalia pointi ya 4 ya muhimu, maana jana tuliweza kuangalia na tukaona jinsi ya kuomba. Kwa hiyo kama ukuweza kufuatilia vizuri, unaweza ukaingia kwenye library yetu ya YouTube, utaona pale somo la jana ukalipitia ili ukaconnect na asubuhi ya leo. Pointi ya 4, eneo au ardhi linaweza likamtapika mtu. Kwa lugha nyingine, linaweza likamkataa mtu. Eneo au ardhi inaweza ikamtapika mtu au linaweza kumkataa mtu. Na ndio maana tuliposoma hichi kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 18, Mungu anawaonya wale ambao aliwaweka katika ile nchi, akiwaambia mtamcha Bwana na mtaenda sawasawa na mapenzi yangu na jinsi nilivyokusudia, ili nchi isiwatapike kama ilivyowatapika wale wengine waliotangulia kabla yenu. Anapozungumza juu ya nchi au eneo kuwatapika watu, maana yake inakukataa. Na eneo likikukataa, unaweza usilime ukapata, uweze ukapata baraka pale, ukaona zile baraka kwa kiwango Mungu alichokusudia. Lakini pia eneo likikutapika, kuna vitu kwako lazima vitakwama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, eneo likisha kukataa, hali ya kiroho ikishakaa vibaya na ikakukataa, katika ulimwengu wa roho kuna namna ambayo huwezi kuvuka kile kiwango ambacho Mungu amekusudia uweze kufika. Kwa hiyo jambo la nne la msingi kulifahamu, eneo linaweza likamtapika mtu au linaweza likamkataa mtu. Lakini jambo la tatu, jambo la tano, eneo linaweza kubarikiwa au linaweza kulaaniwa. Eneo au ardhi inaweza kubarikiwa au inaweza kulaaniwa. Kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Eneo linaweza kubarikiwa au linaweza pia kulaaniwa. Mwanzo mlango wa 3 ule mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Nataka uone lile neno, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo eneo linaweza kulaaniwa. Ukiangalia kile kitabu cha Yoshua mlango wa 6, Yoshua mlango wa 6 na ule mstari wa 26. Kitabu cha Yoshua ukiangalia ule mlango wa 6 na ule mstari wa 26, utaona Biblia inazungumza kitu hapa. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huo wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Sasa huyu ni Yoshua baada ya kuangusha Yeriko kwa maelekezo aliyopewa na Mungu, anatamka neno juu ya Yeriko na kailani, akasema atakaye na alaaniwe yule atakayetaka kujenga, atakayetaka kujenga tena Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza mwanamume, lakini ataweka malango, kwa lugha nyingine atafanya finishing ya hapo alipojenga kwa kufiwa na mtoto wake mdogo wa kiume. Kwa hiyo unaona ni ardhi au ni eneo la Yeriko lote limelaaniwa. Na sasa unaweza ukajikuta umenunua shamba hili ambalo liko Yeriko na wewe unataka kujenga, na wakati tayari Yoshua ameshatamka neno. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 16 na ule mstari wa 34. Nataka uone pale kilichotokea. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34 anasema, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa kwa Yoshua mwana wa Nuni. Nilichotaka uone hapa, uone lile neno lilivyokuja kutimia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hieli Mbetheli, yeye akaja kujenga Yeriko. Hatuna taarifa nzuri kama alikuwa anajua Yeriko imelaaniwa, na hatuna taarifa kama alikuwa anajua ya kwamba Yeriko ilishatamkiwa kuto kujengwa wala kuendelezwa. Yeye akafika pale akaanza ujenzi, akafiwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume. Alipokuwa anamalizia akafiwa na mtoto wake wa mwisho wa kiume. Kitu gani nataka uone? Ardhi inaweza ikalaaniwa na ile laana ikampata mtu anayekuja kukaa juu yake, hata kama yeye hajui kama kulikuwepo laana. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Lakini angalia pia kitabu cha Isaya. Tunafanya tu Bible study ya haraka hapa. Isaya 13 ule mstari wa 20. Isaya mlango wa 13, angalau ukiwa na mistari kadhaa itatusaidia tunapoomba. Isaya 13 ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 22 anasema hivi: hautakaliwa na watu. Hapo anazungumza juu ya Babeli. Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Waarabu hawatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Hebu sema, na majini watacheza huko. Sasa umewahi kufikiri ardhi inalaaniwa alafu inakabidhiwa majini? Na unaambiwa majini yatacheza humo katika hizo nyumba mtakazojenga na bundi. Unakuta nyumba zina viumbe hai wasio wa kawaida, ambao hakuna mazingira ambayo yanaweza useme labda yamefanya wale wanyama au viumbe kuwepo kwenye hiyo nyumba. Kwa wale ambao wanakumbuka vizuri, wakati mwalimu Emilian Katubaemo alipofundisha habari ya nyumba, wangapi wanakumbuka hilo somo? Wakati anafundisha alizungumza juu ya viumbe katika nyumba. Wakati mwingine unaweza ukakuta nyumba ina panya, lakini mazingira ya panya kukaa mle ndani hayapo. Na unaweza ukakuta nyumba ina vitu mbalimbali viko ambavyo vinakuwepo kama viumbe hai, lakini ni vya uharibifu, ni maroho kamili yako katika hiyo ardhi. Tutaachilia damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya ardhi ya kwako katika jina la Yesu. Washindi sema amen. Tumepita kwenye hii mistari michache angalau ituonyeshe vizuri kuona ardhi inaweza kulaaniwa, lakini pia inaweza kubarikiwa. Na ndio maana lazima uombe. Katika kipengele cha 7 cha maombi tulichotaja jana, cha 6 Cha maombi tulichotaja jana jioni, tulikuambia ibariki ardhi yako, ibariki eneo lako ambalo Mungu amekupa, kwa sababu kwa kutamka baraka kuna kitu unapangua katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la sita. Jifunze kuombea mji unaokaa ndani yake. Jifunze kuombea mji unaokaa ndani yake, maana mafanikio yake ni mafanikio yako pia. Jifunze kuombea mji unaokaa ndani yake, maana mafanikio yake ni mafanikio yako pia. Na tulipoangalia kile kitabu cha Yeremia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari ule wa 7, tuwekee tena pale. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 7 anasema hivi: kautakieni amani mji ule. Hebu tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Hebu sema mkauombee kwa Bwana. Na anasema kwa maana katika amani ya mji huo ninyi mtapata amani. Sasa lile neno amani halizungumzi tu jinsi ya amani ya kawaida. Ukisoma Biblia ukasoma version tofauti za Kiingereza utagundua lile neno amani anazungumza juu ya mafanikio. Kautakie mafanikio mji uliowafanya mchukuliwe mateka. Katika kitu ambacho unakihitaji kama mwana wa Mungu, ujue pia ya kwamba Mungu amekupa mamlaka juu ya mji uliopo. Mungu amekupa mamlaka juu ya mji maadamu unaye Mungu aliye hai kuliko miungu inayoabudiwa katika mji. Wewe una mamlaka juu ya huo mji na una mamlaka ya kutamkia mji neno la baraka. Ule mji unaokaa ukifanikiwa, hayo pia ni mafanikio yako. Mji unapoongezeka, mji unapofanikiwa, nataka nikuambie na wewe mafanikio yako yamefungwa katika huo mji. Kama kuna vitu ambavyo haviko sawa katika mji, ujue pia hata kufanikiwa kwako na wewe patakuwa ni kwa shida, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mji hauna amani. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Jifunze kuombea. Biblia inasema mkauombee kwa Bwana. Mkauombee kwa Bwana. Yeyote ambaye unayenisikiliza kutoka mahali popote pale ulipo, jifunze kuutamkia mji unaokaa, utamkie mafanikio kutoka kwa Bwana. Tamka huo mji ufanikiwe. Itamkie mema sehemu ambayo upo. Usipotamka mema wewe, wapo wanaotamka mabaya usiku na mchana. Wapo wanaotoa na kafara zao za giza wakiwa wanatamkia mji na kuteka malango yake. Sisi tuna uwezo wa kutamkia mji na kuteka malango yake kwa sababu tunayo mamlaka juu ya mji. Wangapi wananisikia hapa? Sasa unisikilize. Yule ambaye alipewa, walivyopewa mafungu 10, mmoja alirejesha mafungu 10 zaidi. Biblia inasemaje? Mungu Yesu akasema, nenda ukawe na mamlaka juu ya miji mingapi? 10. Yule mwingine akaja na mafungu 5 zaidi, akaambiwa nenda ukawe na mamlaka juu ya miji 5. Ninachotaka uone hapa, yapo mamlaka Mungu aliyokupa wewe mwana wa Mungu ya kutamkia mji na mji ukapata mafanikio. Nasi tumetumwa kwenye madhabahu hii kuwaambia wana wa Mungu, usitamkie mabaya mji unaokaa, usitamkie mabaya nchi yako. Tamka mema, tamka baraka, kwa sababu katika amani ya huo mji na wewe utapata amani. Katika mafanikio ya huo mji na wewe utafanikiwa. Katika kuongezeka kwake na wewe utaongezeka. Miundombinu ya mji ikikaa sawa sawa na wewe utafanikiwa. Kama kazi za mji zikikaa sawa sawa, mapato ya mji yakienda sawa sawa, na wewe utafanikiwa. Na tunatamka kutoka kwenye madhabahu hii, Huo mji unaokaa na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaitamkia Dar es Salaam mema, tunaitamkia Mtwara mema, tunaitamkia Arusha mema, tunaitamkia Kentucky mema, hapo Texas tunatamka mema. Kila mahali ambapo upo unasikia hii sauti, tutoka kwenye madhabahu hii na watumishi wa Bwana wako kwenye hii madhabahu, tunatangaza, tunatamka amani katika huo mji. Mungu akaufanikishe mji unaokaa, Mungu akaubariki mji unaokaa, ukupe mpenyo wawe kufanikiwa kiuchumi, ufungue malango yake. Tunatamka kufunguliwa kwa malango ya huo mji unaokaa. Malango yako, malango ya huo mji yawe wazi, baraka zije kwenye maisha yako. Hata kama huo mji uko kwenye lockdown, mahali popote ulipo, tunayafungua hayo malango ya huo mji yapate kufunguka ili mafanikio yaweze kutokea. Tunafungua mipaka yake. Wako wapi washindi wanaosema ninatamkia amani? Hebu tamka amani juu ya nchi. Tunatamka amani juu ya huo mkoa. Oh, Dar es Salaam, sikia neno la Bwana, umebarikiwa na tunaokaa juu yako tutabarikiwa, kwa sababu na wewe umebarikiwa. Malango yako ni sifa, malango yako yatamilikiwa na waganga wa kienyeji, malango yako yatamilikiwa na wachawi, malango yako, kwa sababu wewe ni lango la biashara bara, kwa sababu wewe ni lango, wewe ni lango la kibiashara katika Afrika Mashariki na Kati. Dar es Salaam umebarikiwa. Dar es Salaam tunakutakia amani. Dar es Salaam pokea neema ya Bwana. Wako wapi ambao wanatamka pamoja nasi? Wangempigia Bwana makofi mengi mengi. Washindi, haleluya. Oh, Dar es Salaam, hata sekta binafsi zitafanikiwa. Ewe Dar es Salaam, tunakutamkia viwanda vitajengwa juu yako. Hata wewe Dodoma, hata wewe Mwanza, hebu tamka pamoja nasi. Wako wapi washindi ambao wanasema no, mji ukibarikiwa na mimi ninapata, watu wake wasiwe maskini kwenye huo mji ambao upo, ili na wewe hizo biashara zako ziweze kutoka. Tunatangaza kwa neno la Bwana, watu wanaokaa ndani yake wajae hofu ya Bwana, wanaokaa ndani ya huo mji ndani yake wabarikiwe katika maisha yao, ili wabariki na maisha yako. Tunatangaza mzunguko wa kifedha katika hilo eneo unalokaa, ukae sawasawa na mapenzi ya Bwana. Pokea hiyo neema ya Bwana. Simama mahali ulipo, pigie Bwana makofi mengi mengi. Wewe unayepokea sema amen. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mji wangu umebarikiwa. Sikia, mji wangu umebarikiwa, na kutamkia amani, na kutamkia baraka, na malango yako yatalindwa, hata yashikilia adui, atashikilia Mungu aliye hai. Ninamkabidhi Mungu aliye hai malango ya kiuchumi, malango ya kiuchumi yafunguke sasa, nami nifanikiwe katika wewe kwa damu ya Yesu. Anza kuitia damu ya Yesu kwenye huo mji. Sijui uko wapi, unatufuatilia kutoka wapi, lakini taja jina la huo mji, taja jina la huo mji kwa damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu kwenye huo mji. Tunaita damu, tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu kuzunguka Dar es Salaam, kwenye malango, kwenye bandari, uwanja wa ndege. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la kuingilia, upande wa kusini, upande wa kaskazini, upande wa mashariki. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, damu inenayo mema kuliko damu ya pili. Oh Bwana, hata sekta binafsi, sekta binafsi, hata taasisi za serikali zifanikiwe, zifanikiwe. Tunakutamkia amani, tunakutamkia amani. Watu wenye maono, wenye ndoto juu yako kwenye ardhi ya kwako wafanikiwe. Wanaoanza biashara katika ardhi ya kwako wafanikiwe. Wanaofanya biashara juu yako wafanikiwe. Wanaojenga wamalize nyumba zao, wanaosoma wamalize shule. Oh, kwa jina la Yesu, mauti haitatajwa juu yako. Sikia mji, sikia mji, taja mji wako, taja, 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 taja.
Endelea kuomba, taja huo mji. Kama uko hapa tamka Dar es Salaam. Kama uko mahali pengine popote tamka mji wako, uombe, uombe kwa Bwana. Biblia inasema muombe kwa Bwana, muombe kwa Bwana. Sikia Dar es Salaam, sikia mji unayotajwa na huyo mtu wa Mungu. Tunakutamkia kwa neno la Bwana ya kwamba uharibifu hautakupata, hautakula watu, hakutakuwepo na ugomvi wa kidini juu yako, hakutakuwepo na ugomvi wa namna hiyo, bali kutakuwepo neema ya Bwana na umoja katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, amani iwepo, hakutakuwepo unyang'anyi wala ujambazi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafunika malango yako, tunafunika usiku wako, tunafunika mchana wako, upate kulindwa na malaika wa Bwana. Hapata kuwepo utekaji wala uharibifu wala wizi wa kuvunja majumba wala maduka wala taasisi. Kwa damu ya Yesu tunakutamkia, ewe mji unayetajwa, ewe mji unayetaja, sikia tunachokuambia, viwanda vitajengwa juu yako. Ndio, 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 mafanikio yako nami nitafanikiwa, kufanikiwa kwako nami nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, endelea kuita damu ya Yesu. Kuna kitu kinatokea, kuna vitu vilikuwa vimefunga vinafunguliwa, kuna vitu vilikuwa vimekwama vinafunguka tena, vinafunguka tena. Kwa nini? Ulipouombea mji kwa Bwana, na biashara zako na kazi zako zifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Yehova, ni asante kwa sababu umesema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa petu. Baba, ndipo tunatangaza waziwazi ya kwamba ardhi hii tusimamayo imekanyagwa na imetekwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa amani, asante kwa ajili ya kila mji ambao watoto wako wapo sahihi wanaoabudu nasi online, mataifa yote duniani. Ninakusihi e Mungu wa rehema, uwabariki katika huo mji na katika hiyo ardhi wanayosimama. Acha ikatoe baraka, haitakuwa ardhi zayo mapooza wala uharibifu wala laana. Hakutakuwa kuzaa kuzaa kwa mapooza. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninamwombea kila mmoja mahali mahali, na utukufu na utiisho na hofu yako ya kimbingu iende pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunajiweka wakfu kwako, na hata tunapoondoka hapa Baba, uso wako uende pamoja nasi. Tangulia kuvuka mbele zetu na utubariki, na uweza wako wa kimbingu uende nasi, nawe ukatupe raha, e Bwana wa mabwana. Uachilie damu ya Yesu inenayo mema, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, na uwabariki watu wako sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana mwanangu Mwalimu Injinia Mushi kwa utume wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Wapendwa mabibi na mabwana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi nyote mlioko hapa, lakini ndugu zetu walioshiriki pamoja nasi online kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ni wakati mwema wa kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Na wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya sadaka, nitapenda kwanza kabisa kumleta kwenu mchungaji ili aweze kutusalimia, shemasi wetu Baba Paroko aweze kutusalimia kwa kifupi wakati huu tunapojiandaa kuleta matangazo machache. Karibu sana mtumishi wa Mungu Padre Elias, na upende kutusalimia asubuhi ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu sana kwa mema mengi aliyonitendea kwa ajili ya afya, uzima na zawadi ya maisha. Nashukuru pia wazazi wangu kwa kuniongoza, kunisaidia. Namshukuru pia baba yangu Mchungaji Kimaro kwa kuniongoza, kunisimamia, kunishauri, kunisaidia kwa kila hali na kulinda wito mtakatifu ambao Bwana ameweka ndani yangu kuhakikisha kwamba ninafikia. Ninashukuru pia ninyi kwa sala na maombi yenu, mmekuwa mkituombea na mkiombea miito mbalimbali ndani ya kanisa. Mungu awabariki sana. Na kwa jina naitwa Shemasi Elias Dominic Libanda, misionari wa Consolata. Basi nimesomea hapa Tanzania philosophy kule Morogoro, Jordan University College miaka 3. Basi baadaye nikaendelea na malezi na baadaye nikaenda Amerika ya Kusini nchini Colombia kwa ajili ya theology. Nimesoma huko, nimekaa miaka karibu 5, na siku zote nimekuwa nikiwafuatilia, nikifuatilia pia baba, nikiongea naye, nikiwasiliana naye na akinitia nguvu. Na nimemaliza huko, nimepata ushemasi huko huko, na sasa nimerudi kwa ajili ya likizo na pia kwa ajili ya maandalizi ya kupata daraja takatifu la upadre. Kwa hivyo nina furaha sana kuwepo hapa. Mara kadhaa nilikuwa nikija miaka kama 5 6 iliyopita, nimekuja mara 2 mara 3 hapa. Na sasa hivi pia nimepata nafasi hii. Labda niseme tu Christmas na area ya Christmas na mwaka mpya. Area ya Christmas na mwaka mpya. Asante. Nafikiri ni hayo.
Asante sana. Mungu akubariki sana Baba Paroko. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake. Na naomba tafadhali kabla hujaenda kuketi, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu huyu katika huduma yangu ya kichungaji na katika huduma ya wito mtakatifu wa kuhakikisha kila mtu ambaye ana ndoto inatimia. Miongoni mwa ndoto ambayo nazifurahia ni kuwa na padri. Ningesikia makofi mengi kwa ajili yake. Haikuwa safari rahisi, ilikuwa ni safari ndefu na ngumu, lakini Mungu amemwezesha, na ikimpendeza Mungu, kwa neema ya Mungu, kanisa litampa daraja takatifu la upadri mwezi wa pili. Baba Askofu Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ameridhia. Kwa hiyo tungemshangilia Bwana kwa makofi mengi kabisa. Lakini pia nitumie fursa hii kukupongeza sana Padri Elias, na tunakuita padri ili uendelee kuzoea zoea. Ndio jamani, unajua uchungaji ni uchungaji tangu siku ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kupata wito wa kipadri, lakini kwa muda wote ambao ameendelea kutumika na njia haikuwa rahisi, lakini Mungu amekuwezesha. Tunakutakia baraka za Bwana wakati unapokuwa kwenye maandalio, na tunaendelea kukuombea. Hapa tuna ndugu zetu wengi wanaokupenda na ambao kila mara wamesikia nikizungumza juu ya mwanangu aliye padri. Sasa huyu ni padri wa kwanza. Tuna mtoto wetu mwanangu mwingine ambaye nimemsomesha kwa sasa, yeye anasoma pia kwenye daraja la upadri na yuko kwenye madarasa ya theology. Yeye atakuwa padri wa jimbo la Dodoma. Namshukuru Mungu napata mapadri wawili. Mngenisaidia kumpigia Bwana makofi. Hawa ni miongoni mwa wale watoto 100 ambao Mungu alinipa neema ya kuwatia moyo kwenye elimu yao. Lakini pia tuna wachungaji kadhaa wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Tunaye mchungaji Peter, tunaye mchungaji Kidago na wachungaji wengine walioko mavyuoni sasa ambao wanaendelea na masomo ya theolojia. Kule diocese ya Singida tuna mchungaji mmoja, na kwenye diocese ya Meru tuna mchungaji mwingine ambaye anasoma, na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anawapigania. Bwana asifiwe. Nikiona hivi ninaona kazi kubwa ya kimisionari na kazi kubwa ya kimishieni ikiendelea. Mngenisaidia kumpigia tena Bwana makofi mengi. Padri, tunakutakia baraka za Bwana, tuko pamoja nawe kukutia moyo, na Mungu akubariki sana. Nisikie makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Asante, karibu sana. Kwa sasa Anatumika katika daraja la ushemasi pale parokia ya Wazo Hill, na yuko na Padri Barnaba, Padri Sabas. Oh yes, my friend, Padri Sabas ndio yuko pale parokia ya Wazo kwa ajili ya utume wa kishemasi. Wakati huu sasa tunapotoa sadaka, wakati wa kutoa tu sadaka, nitaomba wale Wakatoliki wenzangu tukutane hapa, tuna jambo letu. Na hawa Wakatoliki wanapokuja, nitaomba majina ya watu wachache ambao nimewaomba wataungana pamoja nao. Unajua tunafanya kazi za kimisionari pamoja. Tutakuwa na jambo la kuzungumza tu fupi sana, na unaelekea kazini kwa haraka, hatuna muda wa kukuchelewesha, na tulipanga pia hizi dakika, ndio maana pia Mwalimu Mushi amemaliza mapema. Tutaomba sana ndugu yetu wa Isaya wa Kolo Ital, lakini pia tutamuomba mama yetu Mama Luceta Tarimo tafadhali, pamoja na ndugu yetu Father Michael Kejo. Father Michael, tutakuomba pia tuweze kushirikiana kwa pamoja hapa, na wale wengine ambao wao sio Wakatoliki, wale wengine ambao ni Wakatoliki wote tutakuwa hapa. Hawa niliowataja ni ambao kwa kweli ningeomba sana wasikosekane kwa sababu ya jambo ambalo tunataka kuzungumza. Bwana asifiwe. Sasa Wakatoliki mwe wa kwanza kutoa sadaka, mje hapa, tutazungumzia upande huu kwa haraka. Wakati huo Wakatoliki wote mje hapa tuweze kusalimiana. Bwana asifiwe. Na wale pia wanaoabudu na sisi online tutaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya, tunazo misa mbili, tunayo misa ya upadrisho, lakini tunayo misa nyingine ya shukrani kwenye ile parokia ya Wazo Hill. Kwa hiyo tutakuwa na mambo kadhaa ya kupanga pamoja ili tuweze kukamilisha. Kama nilivyosema, ibada hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Actually inafanyika kwenye jengo la Lutheran, lakini kwa kweli sio ibada ya Lutheran, ni ibada ya Wakristo wote. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Basi ninawaomba sana Wakatoliki wote mtoe sadaka na mje hapa mbele kwa haraka tafadhali. Asante sana. Wakati wa praise team wakiimba, tafadhali karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na ndugu zetu walioabudu na sisi online, ni wakati wa kutoa sadaka. Hakikisha unatoa sadaka yako kwa haraka na unashiriki pamoja nasi na connect pamoja nasi. Hakikisha umejiunganisha nasi kwa njia ya sadaka popote pale ulipoabudu nasi online. Mungu wa neema awabariki, Mungu awatunze. Tutashirikiana wote watu wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Tutakuwa na mambo kadhaa ambayo tutashirikiana pamoja pale mwishoni, lakini angalau tuwe na kamati ndogo ambayo tutazungumza kwayo. Asante.
Zawadi gani